Ameanza kuimba akiwa darasa la 5 na sasa ni miaka 32. Anaitwa Lydia Kashimba, tuko naye hapo kupitia Pazia TV. Nataka uniambie mabadiliko gani makubwa ambayo umeona kwenye kwaya zetu za Tanzania toka umeanza kuimba mpaka leo?
Asante sana, Bwana asifiwe. Kwanza naomba tu niweke sawa hiyo miaka 32. Mtu mwingine anaweza akasema kwa maana hiyo Lydia sasa hivi una miaka 32 au 33 au 34. Nina zaidi ya miaka 40. Mwezi wa 5 naenda kufikisha miaka 43. Kwa hiyo nimekula kula kachumvi kidogo. Kwa hiyo namshukuru Mungu sana kwamba ameniweka kwenye utumishi kuanzia darasa la 5 mpaka leo hii naendelea kutumika katika kwaya ya AICT Chang'ombe CVC. Na hakika kuna mabadiliko makubwa katikati ya kwaya zetu, mwamko katika kwaya na kwa wale wote wanaohubiri Injili. Kwamba sasa hivi watu wamejua kumaanisha. Wamejua kwamba lazima ile ni kazi kamili. Kuimba ni kazi kamili ya Mungu, ni sawa na mtu anayehubiri pale madhabahuni. Kwa hiyo wanakwaya wengi wamejikuta wanamwamini Yesu kwanza na wanaimba kwa kumaanisha, wanaabudu kwa kumaanisha, na hakika tunamuona Kristo akifanya kazi. Maanake hatuhitaji tu kuona mtu anaimba halafu hakuna impact ambayo inatokea baada ya mtu kusikia ule wimbo. Tunataka ukiimba mwingine aponywe, mwingine aokolewe, abarikiwe, atoke kwenye ile shida aliyokuwa nayo. Ndicho tunachotaka kuona kwa waimbaji wote, sio tu kuimba kama kasuku. Na hakika tunamwona Mungu kwa kweli. Sijui kama wewe mtangazaji kama hujaona hilo. Kwa upande wangu nimeona kabisa kwamba kwa sasa watu wakisimama kumuimba wanamaanisha, wanaimba kwa roho na kweli. Wako wachache ambao bado, lakini na wenyewe tunawa encourage kwamba waweze kuimba kwa roho na kweli, kwa sababu ile ni ibada kamili. Ukiwa mwanakwaya ni mtumishi wa Mungu kamili kabisa, ambaye unatakiwa uenende sawasawa na Kristo anavyotaka.
Okay.
Amen.
Sawa. Kuna wasichana wengi sasa hivi ambao wameingia kwenye huduma ya uimbaji wa muziki wa Injili nchini Tanzania. Nataka uwapatie ABCDs za kufanya ama vitu gani ambavyo wanatakiwa kuzingatia ili waweze kukua na kufanya vizuri na kudumu kwenye huduma bila kutoka nje ya mstari.
Asante sana. Kwanza kama nilivyosema kwamba ukimwamini Yesu anabadilisha maisha. Kwa maana hiyo unapoingia katika kazi hii, katika hii tasnia ya kuhubiri Injili kwa njia ya uimbaji, ukishakuwa na Yesu ndani, Roho Mtakatifu atakuwa ndani, atakufundisha. Kuna zile kazi za Roho Mtakatifu ambazo atakufanya wewe ubadilike, kwa sababu mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa nini? Mapya. Kwa maana hiyo unapoimba sasa tutaona kwako mabadiliko. Ina maana utakuwa mnyenyekevu, mtii, utaishi kile unachokiimba. Hatutarajii wewe ambaye unatuimbia afu tukakuona na wewe umechanganyika na wa mataifa. Hakuna ile mabadiliko ya ndani. Unaona? Kwa hiyo ninawahusia tu wale ambao labda ni chipukizi wamwamini Yesu kwanza, Roho Mtakatifu aingie ndani, afanye mabadiliko, halafu wanapoimba wamaanishe yule wanayemuimbia ni nani. Na pale hakika Kristo atatukuzwa, kwa sababu kila kitu atafanya sawa sawa na neno linasema nini. Matunda yote ya Roho kama ile Galatia inavyosema, yote atakuwa ndani: unyenyekevu, upole, kiasi, utu wema, hakuna matusi. Sasa hatutarajii kuona mwimba injili anakuwa na kauli chafu au anafanya matendo sio mazuri, hatutarajii. Amen.
Lydia, neno la Mungu linasema wanawake wazee wanatakiwa wawatie akili wanawake wa vijana. Nataka leo utuambie hapa sasa hivi, nyinyi kama wanawake ambao umri umeenda, mmepitia mambo mengi, ili swala linafanyika, wanawake wazee kweli wanawatia akili wanawake vijana wa kizazi hiki?
Na Ni kweli kabisa neno linasema kwamba wanawake wazee wawatie akili wanawake vijana. Ni kweli makundi mengi kwa sasa wakina mama wamejaribu kwa kiasi fulani, hatuwezi kusema kwamba wamefanya kwa uzuri, na wao bado, na mimi nikiwemo, kwamba bado tuendelee, hata kama yamkini tunapitia changamoto kwa kizazi hiki. Unaona, kadri miaka inavyoenda, ina maana kizazi kinabadilika, maadili yanamomonyoka. Kwa hiyo ndio maana neno la Kristo linasimama kwamba lazima tuwatie akili, lazima tukae nao, badala ya kuwalaumu, lazima tuwaelimishe kwamba mtoto wa Kikristo anatakiwa aenende vipi. Kwa nini ndoa nyingi hizi changa zinavunjika? Watoto wa kike wadogo wadogo tu wameolewa miaka 5, 6, ndoa inavunjika kwa sababu gani? Yamkini hajapata malezi bora kutoka kwa wazazi wake wa kiroho, hasa wa kiroho, kwa sababu yamkini wengine hawana wazazi, wameisha tangulia mbele za haki, lakini wana wazazi katika Kristo. Hao ndio ambao tunasema kanisa tunatakiwa kuwatia akili, lakini pia tunawaomba vijana wetu wasikilize maadili, kwa sababu kadri mitandao, elimu inavyozidi kuongezeka, ina maana wanadharau yale mambo ya zamani na kuona kwamba yamepitwa na wakati. Ninawaomba sana katika hilo, wasiweze kufanya hivyo. Lazima wamtii Kristo, ndivyo anavyotaka, na wao wataishi maisha bora na watafundisha pia jamii ambayo inawazunguka, hasa kwa watoto wao ambao wataenda kuwazaa. Ina maana wataona maisha yao yata reflect kama Kristo anavyoenenda na watoto wataiga. Kwa hiyo tunaomba wanawake hata kama wamepitia changamoto mbalimbali katika kuwalea mabinti na wamekutana kwamba hao wanakuwa na kiburi na vitu mbalimbali vya kutowasikia kutokana na elimu walizonazo, kutokana na fedha walizonazo, kutokana na vitu mbalimbali ambavyo sasa hivi mtoto kijana, msichana kijana ambaye anaweza akawa navyo akashindwa kumsikiliza mtu mzima. Tunawahusia kwa sababu hata nami nimetokea kwenye ujana na sasa nimeenda na karibia kwenda kwenye ile kundi la watu wazima, bado na mimi nahesabika kijana, lakini tunaendelea kuwasisitiza vijana wote kusikiliza mausia ya baba na mama katika malezi, ili jamii yetu sasa, kizazi kinachokuja kifate maadili bora ya kumjua Kristo.
Tumalizie, najua umekuwa ni mfanyabiashara wa mavazi. Nataka kuna vijana wengi ambao ni wajasiriamali wadogo wadogo, kuna wakina kaka, wakina dada ambao wanafanya biashara ndogo ndogo za kati, na wamekuwa mfanyabiashara kwa miaka mingi. Vitu gani ambavyo wanatakiwa kuweza kuzingatia ili biashara zao zikue? Hasa kuna vijana wengi wa makanisani pia ambao wanafanya biashara lakini biashara zao hazikui. Unawaambia nini?
Okay. Biashara kwanza haihitaji kuwa na mtaji mkubwa sana ndio pale useme kwamba mimi naweza kufanya biashara. No. Watu wengi wanakuwa na hiyo perception kwamba ni mpaka awe na fedha nyingi ndipo aweze kutoka kimaisha. Kumbe inawezekana kabisa. Kuna kipindi nimeanza kufundisha vijana na wamama ambao hawana ajira kwenye mitandao ya kijamii katika akaunti zangu, namna gani mtu anaweza kujikwamua katika maisha, kutoka katika maisha ya kawaida kwenda katika maisha mazuri. Nilianza kuwafundisha namna ya kupika. Unaweza ukapika hivi vinaitwa vikokoto. Hivi vikalimati, sijui visheti, vitu vidogo vidogo, inawezekana karanga. Unaweza ukaanza kwa mtaji kidogo sana. Kuna mama mwingine ambaye mimi namfahamu kabisa, alianza na mtaji wa 100,000, akaanza kwa ajili ya mradi wa spices, viungo viungo hivi, vya pilau, sijui vya chai, kwa mtaji wa 100,000. Leo hii na hata kuna TV mojawapo ilimhoji huyu mama ameshabadilika kabisa, ameshakuwa kiwanda kikubwa. Lakini kumbuka alianza na 100,000. Leo wadada wako wapi, wamama wako wapi ambao wanaweza wakaanza na mtaji wa 50,000 na wakatoka? Tatizo tunajikuta tunadharau kile tulicho nacho. Kumbe Mungu anasema atabariki kazi za mikono yetu. Haijalishi ulicho nacho ni kidogo kiasi gani, Mungu anaenda kukibariki. Hicho ulicho nacho usikate tamaa ukaona kwamba ni kidogo sana.
Mungu anaweza kufanya kwenye kile kidogo kikazaliwa kitu kikubwa sana. Hata Bakhresa ninaamini hakuanza na mtaji mkubwa wa billions, lakini leo tunasema ni nani? Ni bilionea hapa nchini. Kwa hiyo kumbe hata nasi tunaweza kabisa kutoka. Hata nami duka langu nilianza na nguo chache sana. Nilianza kwanza kwenye catering, nikafanya catering kwa muda mrefu. Unaona, katika kukua sasa kwa biashara nikatoka kwenye catering, nikaanza kuexpand, nikaweka vitu vingine vingine, nikafuga hata kuku wao wa kizungu. Nikatoka kwenye kufuga kuku wa kizungu, nikaenda mpaka kufikia sasa duka kubwa Abby's Fashion ambalo sasa nina branch nyingine Geita ya nguo za harusi. Ina maana kumbe unatakiwa kuwa na heshima katika kile unachokipokea. Mungu anataka tuwe waaminifu hata katika matumizi yetu ya fedha. Wamama wengi tunaweza kabisa, sio mpaka ile ya kusema tukiwezeshwa. Unaweza ukawezeshwa kwa kiasi kidogo sana, na kile kiasi ukawa mwaminifu, ukakiombea, ukawa unatolea fungu la 10, na ndipo Bwana atakapozidisha na kuwa mtu mkubwa kabisa. Hakika inawezekana.
Okay.
Yes.
Alright.
Yeah.
Nataka uwapatie acapella ya moja kati ya nyimbo ambazo umekuwa ukilead kupitia kwaya ambayo umeimba.
Ni albums nyingi ambazo kama nilivyosema awali kwamba mimi nimeanza toka nikiwa darasa la 5, na inawezekana sasa hivi hata sauti yawezekana imeshaanza kuwa ya kiutu uzima sana. Ndio maana hata leo umeniona siko kwenye vazi maalum. Labda niseme niimbe sijui wimbo gani. Hebu nichagulie kidogo. Hapo kale zamani, zamani zile za kale, tazama ilikuwa ni shughuli pevu sana kupata msamaha wa dhambi zako. Huwezi, huwezi, huwezi. Inatosha. Nahisi unataka kulala.
Nasikia upako.
Upako unashuka.
Alright, tukiwa tunamalizia Lydia, nataka uwaambie watu biashara zako ziko wapi Dar es Salaam, umetuambia pia na Geita, na watu wanakupataje, watu wanafikaje ili kuweza kukuunga mkono pia.
Okay. Mimi Abby's Fashion iko tu hapa jirani, iko Igesa Road, njia ya chuo cha sheria. Ukiwa hapa Mlimani City ni just the opposite. Unashika njia ya Sinza Makaburini, utaona petrol station ya Puma. Hapo hapo mkono wako wa kulia utaanza kuhesabu hizo frames ambazo ziko kulia kwako. Kwa hiyo mimi niko namba 9. Baada tu ya duka la SH Amon utatupata hapo Sinza Igesa Road. Utaikuta hapo Abby's Fashion, lakini Geita tuko pale Geita mjini kabisa, katikati pale kwenye maduka yote mengi kabisa tuko pale Geita.
Na ni nguo zote za kike na kiume ama za kike tu?
Nguo tuko nazo aina zote. Tuna nguo za watoto, kuna nguo za vijana, kuna nguo za wababa, suti za aina zote tuko nazo pale. Tuna nguo office wear ziko pale za kina mama, za kina dada, yani viatu, kila kitu, accessories zote, perfumes. Kwa hiyo tuna kila kitu kama unavyoniona ninavyopendeza, vyote viko Abby's Fashion. Nawakaribisha sana waje Abby's Fashion tuwahudumie, na Mungu ataenda kuonekana. Tusiende kwenda kuungisha maduka ya wale watu ambao hawamwamini Kristo. Lete fedha yako sehemu ambayo unajua kabisa una hakika huyu mtu madhabahu mnaabudu madhabahu moja, kwamba atapeleka zaka, atapeleka sadaka, lakini hata nawe siku moja atakusaidia, hata atakuchangia kama pazia hapo ukihitaji chochote, ina maana utatoa pale pale. Kwa hiyo nawakaribisha waweze kufika. Yeah.
Thank you so much for your time.
You're welcome. Thank you so much.
Bye bye. Mimi naitwa John Pazia. Subscribe, like, share, comment kwenye Instagram, Facebook, Twitter pamoja na YouTube kwa story kubwa za gospel kutoka kila kona ya mitaa mbalimbali duniani. Come on.